Januari 5 mwaka huu, Baraza la Sanaa la Taifa BASATA lilimfungia Gigy Money kwa kipindi cha miezi 6. Hii ni baada ya kutumbuiza katika Tumewasha Tour ya Wasafi, ambapo alitumbuiza akiwa amevalia nguo ambazo zilikuwa zinaonesha maungo yake ya ndani. Adhabu ikatolewa kwa Wasafi wenyewe ambao walifungiwa kwa kipindi cha miezi 6, lakini wakasamehewa baadaye baada ya kutumikia kama miezi miwili hivi. Lakini adhabu ya Gigy Money imeendelea na tarehe 5 ya mwezi wa 6 inaonekana kwamba ndio ilikuwa ni mwisho wa adhabu yake. Lakini amelalamika kupitia Instagram kwamba anawapigia simu BASATA ili kupata way forward, lakini hawapokei simu. Kupitia Instagram amepost post ambayo amefuta, ameandika: BASATA Tanzania, simu hazishikwi. Kwani mimi sio Mtanzania? Kwa nini haki yangu inakuwa ngumu kuipata kisa sina pesa kuwapa au? Na mnajua mimi napitia nini? Mwanangu asomi kasimamishwa shule, mdada akaondoka, sijamlipa miezi 4, pango la nyumba sina, nimekuja kuishi kwa marafiki na mwanangu. Je, kuna anayejua naogopa hata kukopa? Kwani hii vita kama mnanichukia mimi, kama kosa langu nilikubali na nikajirekebisha, na miezi 6 mmenifungia sasa, kwa nini hamniiti tena kama mnavyoniitaga? Mbona tarehe 5 imepita mpo kimya? Au kisa sina hiyo milioni 1? Akaweka emoji ya kulia. Naitoa wapi wakati sikuwa nafanya kazi? Nimejaribu kwenda Kenya kutafuta pesa, mkaniita, mkafanya nimeacha kazi za watu ziharibike ili nisifanye kazi. Naomba akili yenu yoyote, sina hela, sipo sawa, na pia nateseka na familia ambayo inanitegemea. Kwetu mimi ndio baba na ndio mama. Nipo serious sana. Kama nakosea mnisamehe, ila jamani inatosha kwa sasa. Nina ndoto na nina maisha ya kuendeleza jamani. Kuweni na huruma, mna watoto kama mimi na wanakoseaga sana tu. Adui wa binadamu ni stress na njaa. Na miss sana baba Mheshimiwa Mwingereza, kwani ukitoa cheo chake alikuwa na moyo pia, sio kukandamiza tu. RIP Mwingereza. Kaweka emoji za kulia na kushukuru. Kwa hiyo Gigy Money ndio hivyo, ana hali ngumu kama ambavyo ameelezea hapa. Anapitia wakati mgumu. Adhabu hii inaonekana kwamba muda wake umefika, kwa hiyo inabidi aendelee na kazi kama kawaida, lakini inabidi aitwe na BASATA wenyewe wa confirm kwamba adhabu yake imekwisha. Well, bila shaka watafanya hivyo kwa sababu kiukweli aliyoyaandika hapa ni kweli anapitia wakati mgumu sana. Pole sana. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.